Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil fi yawmin jadidatin ma khabaru alladhi akhbara Allahu fi alquran alkarim ala rajulain alladhin au ala rajulain alladhaini a'tahu Allahu wahidan minhuma malan wa harrama Allahu wahidan minhuma malan. Karibuni tena Waislam katika kueleza habari ambayo imetokea katika Qur'anul Karim, habari ambayo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano watu wa aina mbili. Mmoja katika hao amempa mali nyingi sana, mmoja katika hao Mwenyezi Mungu akamnyima mali. Yote hii Mwenyezi Mungu yuthinu Allahu biqadrina, anatupa mtihani kwa sababu au kwa makadirio yetu. Huyu anampa, huyu anamnyima. Anamwangalia yule aliyempa katika ulimwengu huu atafanya nini kwa wasiopewa, na wale ambao wamenyimwa katika ulimwengu huu watafanya nini kwa wale ambao wamepewa. Lakini hatakiwi kwa yule ambaye hana kitu akafanya jazba, akafanya kibri, akafanya mambo ambayo hayastahiki na hayapendezi kwa yule ambaye amepewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, msiwaangalie wale ambao wako juu yenu, waangalieni wale ambao wako chini yenu. Kwa hiyo kila mmoja huwa amepewa biqadri hajati, kutokamana na haja zake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha picha kubwa sana katika ulimwengu wetu ambayo ipo, na picha hii katika Qur'ani wallahi imekuja katika hali ambayo wanadamu tumeivaa, kwa yule ambaye kapewa na kwa yule ambaye hakupewa. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake katika Qur'anul Karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum mathalan rajulaini واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وخففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Allah anatuonesha katika Qur'ani kwamba kuna mtu mmoja miongoni mwa watu wawili, ja'alna li ahadihima jannataini, mmoja katika wawili amepewa mabustani makubwa, mashamba makubwa kweli kweli, min a'nabin wafajjarna khilalahuma nahara. Ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wafajjarna khilalahuma nahara kilta aljannataini atat ukulaha. Katika mabustani mawili hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kila kitu, akhrajat thamaraha, ametoa katika mabustani hayo matunda yake. Walam tadhlimu minhu shay'a, ay walam tanqus minhu shay'a, hakikupunguzwa chochote katika mabustani hayo. Angalia bustani lilivyokuwa kubwa. Kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlimu minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara. Alafu ndani ya bustani hizo kukawa kunapita maji yanakatiza katika kila sehemu. Wanasema anharun tataharaqu hahuna wa hahuna, mito ile inapita huku na huku katika maji katika ile bustani bila hata ya kunyesheshwa mvua wala kuwa kuna kisima maalum, lakini ichemchemu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha katika mashamba makubwa yale ya huyu bwana ambaye amepewa mali katika ulimwengu. Ni bustani lililokuwa kubwa kweli kweli. Halafu bustani lake hilo pembezoni limezungushwa a'nabin, mitende, hilalahuma nahara, alafu ndani yake kuna michirizi ya mito inapita katikati yake.
Wallahi bwana huyu kitu chengine kikubwa alichopewa, atat ukulaha, kila kitu kapewa. Mwenyezi Mungu akasema tena, wa kana lahu thamar. Basi pia haikutosha, Mwenyezi Mungu alimpa mshahara mkubwa mkubwa, thamarun, akawa ana mali nyingi kweli kweli, thamarun katika kila hali. Wallahi Mwenyezi Mungu alimpa. Wa kana lahu thamar faqala li sahibihi, basi kutokamana na kujidai kwake na kujifakharisha na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, akamwambia sahibi yake, ana aktharu minka malan, e bwana, hebu niangalie, aktharu khadman wa hashaman wa malan wa waladan, ala tanzur, hebu angalia nilivyopewa mimi wa mali, nimepewa mimi watumwa, nimepewa mimi watoto, kila kitu katika hii hali, wallahi huwezi kunishinda hata katika sehemu moja. Faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, tena jeshi langu mimi liliko zito kweli kweli, huna uwezo hata mdogo wa kuniingilia mimi katika sehemu zangu. Hii ndo dunia. Mtu akipewa hapo hapo anaanza kujisifu yeye nani, anaanza kutakabar katika mambo yake, ati tu kwa sababu ya kidogo Mwenyezi Mungu alichompa. Una nini katika dunia? Kwani dunia ni kitu gani? Msikilize Allah anasemaje katika Qur'an. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq fala yaghurrannaka alhayati ad-dunya wala yaghurrannaka billahi algharur. Enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya miadi ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni ya kweli. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi za ukweli juu yenu kwamba kitasimama kiyama siku moja. Yasikubabaisheni, la yaghurrannakum hayata dunia, yasikudanganyeni maisha yenu ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni yule ambaye atakudanganyeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaghurra nnas, na nani huyu mwenye kuwadanganya watu? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani huyo ndo mwenye kuyafanya hayo yote, mfanyeni yeye ni adui, kwa sababu kwenu nyinyi ni adui. Hii dunia haina kitu chochote. Ndio maana dunia siku zote unapoamka inakuambia, ya ibna Adam, ewe mwanadamu wewe, kulu ma shit, kula unachokitaka, washrab ma shit, na kunywa unachokitaka. Wallahi yauman, siku moja, sataudu fi batni, utarudi katika tumbo langu. Wallahi saakulu luhumak wa saashrabu damak, nitaila nyama yako na nitainywa damu yako. Dunia kila siku inatuambia maneno hayo. Sasa vipi utatafakar katika dunia? I'lamu, anasema i'malu, fanyeni mnachokitaka katika hii dunia, lakini siku moja mtarudi. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun bil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Kwani dunia ni kitu gani? Ilamu, basi fahamuni kwamba annama alhayatu dunia, haya maisha ya duniani, laibun, ni mchezo tu, walahun, na pumbao, mchezo na pumbao, wazinatun, alafu ni mambo ambayo yanapambwa katika dunia, mambo mengi katika dunia yanapambwa. Wazinatun watafakhurun bainakum, halafu mnajifakharisha nayo dunia hii. Watakathurun bil amwali, halafu mnajifaharisha nyinyi, mnajikithirisha nyinyi kutokamana na wingi wa mali, wal aulad, na watoto. Basi fahamuni kwamba hii dunia kamathali ghaithin, ni kama mvua vile, kama mvua ambayo ajaba alkuffara nabatu, yanamfurahisha yule mkulima mazao yake. Thumma yahiju fatarahu musfarra, yanatoka kutoka katika mabustani yale kijani kilichokuwa njano kabisa.
Fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, alafu kikisha kutoka njano ile inayombabaisha inatoka kago nzuri kutoka katika mimea ile, anaona kweli Mwenyezi Mungu kanipa katika dunia kitu gani? Wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala huo akhira kuna adhabu iumizayo kweli kweli, lakini pia kuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni sehemu ambayo pumbao linalowadanganya, si sehemu ya kustarehe duniani, si sehemu ambayo utasema kwamba dunia mimi kwangu ndo nimeshatua. Abadan abadan, hii ni sehemu ambayo utakuwa unapita tu miraran wa tikrara, lakini siku moja utarudi katika ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, huko mmeumbiwa na huko huko mtarudishwa, alafu mtatolewa tena katika ardhi hiyo hiyo ambayo kwayo mmeumbiwa. Dunia si chochote, si lolote. Basi bwana yule akawa anajisifu mbele ya mwenzake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi kwako nimepewa mali nyingi na halafu pia nina jeshi kubwa sana lililokuwa zito. Nani katika hii ardhi atanibabaisha? Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Wadakhala jannatahu bikufrin wa takabburin wa jabbarin wa ajaba bibustanihi, anaingia katika mabustani yake ati anafurahishwa nayo mabustani hayo. Fawallahi ma ajaba, hakuna ajabu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuyatoa mengine mabustani kwa wenye kheri huko akhera kuliko ni mabustani hayo. Basi mwenyewe akiingia anasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, bustani langu hili lilivyokuwa kubwa, sidhani kama siku moja bustani hili litapotea, sidhani hasa. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kama bustani hili litarejea, litakuja kupotea siku moja. Basi mwenyewe katika maneno yake anasema walau kana maad au walau kana muad wa maraddu ila al-akhirah la yakunanna ila Allahi ma huwa ahsanu min hadha. Wallahi, kama mimi nitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuja kupata jambo lililokuwa bora zaidi kuliko ni haya ambayo nimeyakuta hapa. Liannani mukhdiyun inda rabbi, na cheo kikubwa mbele ya Allah, kwa sababu mimi ni aktharu mal, mimi ni mwingi wa mali. Tena alafu akawa anamwambia tena yule mwenzake, na ufahamu ya kwamba walaula karamati alaihi ma a'tani hadha, lau kama si karama zangu mimi mbele ya Mwenyezi Mungu asingenipa mabustani makubwa kama haya. Anatafakhar alai, anajifakharisha mbele ya yule mwenzake ambaye hakupewa kitu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ndio kibri ambacho kimewajaa baadhi ya watu. Mtume anaogopa sana sana hizi mali. Inna dunya halwatun hadira, Mtume anasema hii dunia ni kijani kibichi. Inna Allaha ta'ala mustakhlifakum fiha, Mwenyezi Mungu katika hiyo dunia kakufanyeni nyinyi kuwa ni makhalifa. Fattaqu dunya fayandhura madha ta'malun au fayandhura kaifa ta'malun, anakiangalia nini nyinyi mnakifanya, nini nyinyi mnakifanya katika hiyo dunia, ndio Mwenyezi Mungu anachokiangalia. Fattaqu dunya, basi iogopeni dunia. Wattaqu nisaa, alafu waogopeni wanawake. Hii dunia ndivyo ilivyo. Ma min ad-dunya au ma dunya fil akhirah, nini dunia kwa akhira? Illa mathali ma yaj'alu ahadukum asbi'ihi fil yammi fayanzura bima yarji'. Hii dunia ni nini kwa huyu mwanadamu? Nini dunia kwa huko akhira? Isipokuwa dunia ni mfano wa mmoja wenu, yaj'alu ahadukum asbi'ihi, anajalia mmoja wao kidole chake fil yammi, katika maji, fayandhura madha ya'mal madha yarji, basi angalie kile kitakachorudi ni kitu gani. Basi ule udogo wa kitakachorudi, lile tone, lile qatratu min almai alladhi yarji, lile tone la maji linalorudi, Fahadha mathalu dunia, basi huo ni mfano wa dunia. Dunia si kitu ambacho kitakufanya wewe ughurike na maisha hayo, kitakufanya wewe ubabaike na mambo yaliyozunguka ndani yake. Dunia ipe mgongo, bali ielekee akhira, bali ya dunia yachukue machache ambayo yatakupeleka huko akhira. Na sikatai kwamba lazima usiwe mwingi wa mali, abadan, kuwa nayo, lakini ujue namna gani ya kuwa nayo mali hiyo. Mwenyezi Mungu anasema vipi kwa mwanadamu? Innal insana hulika khalua, innal insana khuliqa halua, idha massahu sharru jazu'an wa idha massahu alkhairu manua. Huyu mwanadamu huyu, haki ya Mungu tumemuumba yeye kutokamana na pupa, babaiko, pumbao. Mwanadamu tuturu halua, idha massahu khairu jazua, atakapokuwa amepewa kheri, atakapopewa shari anaanza kubabaika kwa shari ile aliyopewa. Akipewa shari tu, mambo mabaya ambayo hayapendi, anaanza kuwa mtihani mtu yule. Wa idha massahu khairu manua, akipewa ya kheri anaanza kuzuia, hana haja ya kutoa kumpa yeyote kwa sababu kapewa kheri, na anaanza kuwa na kibri kwa sababu ya kile alichopewa. Illa almusallin, lakini wenye tabia kuswali wao hawana tabia hizo. Sasa bwana yule aliyepewa mali zile akatakabur, akasema tena wama adhunnu saata qaima, na jambo jingine sidhani kama kiyama kitasimama. Kule mwanzo alisema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama bustani langu hili litakuja kupotea. Hapa anasema wama adhunnu saata qaima, na wala sidhani kama kiyama kitasimama. Kwa mazuri haya yaliyopewa anaghurika nayo, majumba haya, mabustani haya, nitaishi mimi abadan abadan abadan. La la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha an-nafsu tujza ala dunya wa ma fiha wa qad alimta anna as-salamata tarku ma fiha. Hana nyumba mtu ambayo anaijenga hapa duniani akafikiri ataishi milele, illa allati, nyumba yake ni ile ambayo kabla mauti yabniha, kabla mauti yake anaijenga. Fa in banaha bi khairin, nyumba hiyo akitengeneza kwa khairi, taba maskanu, basi maskani yake itakuwa ni nzuri. Wa in banaha bi sharrin, akitengeneza maskani hiyo kwa ubaya, khaba baniha, maskani yake itakuwa ni mbaya. An-nafsu tujza ala dunya wa ma fiha, nafsi imepumbazwa na ya duniani na yaliyomo ndani ya dunia. Waqad alimta anna salamata tarku ma fiha, na nafsi inafahamu kwamba amani ya yote, salama ya hayo yote ni kuachana nayo hiyo dunia. Ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrathu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sundukul amal. Mshairi alikuwa anasema ya man biduniyahu ishtaghal, ewe uliopumbazwa na dunia yako, wagharathu tulul amal, na mambo ya duniani yakakufanya kuchukua kwa muda mrefu kwelikweli, ukaja ukafikiri kwamba mimi nitaishi abadan katika hii dunia. Almautu yati baghtata, mauti yanakuja haraka haraka. Walqabru sundukul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya amali zako. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu saata qaima wala in rudidtu ila rabbi, na nikirudi kwa huyo Mola wangu yo, la ajidanna khairan minha munqalaba, basi nitapata vilivyokuwa vizuri. Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, wallahi nikirudi kwa huyo Mola wangu hakika yangu mimi mbele yake nina mazuri kabisa. Mmewaona wale ambao ati wamezikufuru aya zetu, halafu waseme kwamba tutawapa sisi katika mali na watoto? Abadan abadan abadan, la nu'tiyahum, hatutowapa hata siku moja mali, tutawanyima. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya bwana mmoja anaitwa Amr ibn al-Auf. Amr ibn Auf anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah ila al-Bahrain. Siku moja Mtume alimtuma bwana mmoja anaitwa Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah aelekee zake Bahrain.
Na huyu Aba Ubaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Aba Ubaida. Kila umma utakuwa una muaminiwa wake. Katika ukoo kutakuwa kuna mtu anaaminiwa, katika kikundi cha watu kutakuwa kuna mtu anaaminiwa, katika jamii kutakuwa kuna mtu anaaminiwa, katika mkusanyiko wa watu msikitini kutakuwa kuna mtu anaaminiwa. Likulli ummatin amin, kila sehemu kutakuwa kuna mwaminifu wake. Lakini katika umma huu wa Muhammad, aminuhum, mwaminifu wao Aba Ubaida ni Aba Ubaida. Ndio maana Mtume alimtuma ende zake Bahrain, na Bahrain ni biladul Iraq, ni mji katika miji ya Iraq. Basi alipoenda zake Bahrain kule, lengo lake ni nini? Yati bijizyatiha, alete kutoka Bahrain kodi ambazo atazipata huko Bahrain. Akaenda Bahrain akazikusanya kodi zote yule Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah, faqadima bimalin min al-Bahrain, akarudi kutoka Bahrain akiwa mwingi wa mali kweli kweli. Sasa alipokuwa anarudi, fasami'at al-ansari biqudumi Aba Ubaida, wakafahamu maansari kwamba Aba Ubaida anarudi kutoka zake Bahrain. Pale pale baada wale maansari kupata taarifa ile, fawafau salatu lfajri maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja wakaja wakakutana na Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, katika swala alfajiri. Wote maansari wamekusanyika katika msikiti siku hiyo. Watu wote waliokuwepo katika ardhi ya Madina walikuja zao msikitini, wagonjwa, wazima, wote walikusanyika msikitini. Walipofika zao msikitini maansari wale, fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasali mbele yao. Thumma nsarafa, alafu baada ya kusali Mtume akatoka. Fataaradhu lahu, maansari wote wakainuka wakaja mbele ya Mtume. Falamma raahum tabassuma, Mtume alipoona akatabasamu mbele yao. Kitu gani kinachomtabasamisha Mtume wa Allah? Faqala lahum, akawaambia Mtume, adhunnukum sami'tum anna aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah qadima bi shay'in min al-Bahrain, nadhani kilichokufanyeni kukusanyika kiasi hicho hapa msikitini, mmesikia kwamba Aba Ubaida amerudi kutoka zake Bahrain. Faqalu naam, ajal ya Rasulullah, ndiyo Mtume wa Allah. Basi Mtume akasema, abshiru wa amilu yasurkum, bishara njema ijaze furaha yenu. Fawallahi ma akhsha mal faqru akhsha alaikum, mimi siogopi ufakiri kwenu nyinyi hata siku moja. Walakinna akhsha, lakini jambo linalonifanya mimi niogope kwenu nyinyi, an yabsuta alaikum dunya, ije ifunguliwe dunia kwenu nyinyi, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa dunia hii, ilivyokunjuliwa dunia hii kwa watu waliokuwepo kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, ikakunjuliwa dunia hiyo wakatanafas katika hii dunia kama vile mnavyotaka nyinyi mtanafasishiwe hii dunia. Fatuhlikakum, mtakuja kuangamizwa kama ahlakhum, kama walivyoangamizwa. Hichi ndio kinachoniogopesha. Mal faqru akhsha ilaikum au mal faqru akhsha alaikum, siogopei mimi ufakiri, walakinna akhsha an yabsuta dunya alaikum, ninaogopa hii dunia kuja kukunjuliwa kwenu nyinyi. Hili ndilo linalotia mimi hofu kwenu nyie. Kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa watu wengine. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba, nitapata zaidi na zaidi nikirudi kiyama, lakini sidhani kama kiyama kitasimama. Basi kwa jinsi alivyokuwa anatafakhari yule bwana mwenzake akasema, waqala lahu sahibuhu, yule mu'min, mtu aliyekuwa mu'min hakufanya ushirikina wala hakumkufuru Allah, akasema kumwambia mwenzake, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Akafarta billadhi khalaqaka, hivi unamkufuru yule ambaye amekuumba wewe, min turabin, kutokamana na udongo, Thumma min nutfatin, akisha kakuumba wewe kutokamana na nutfa. Wa khalaqna nutfata alaqata fa khalaqna alaqata mudghata fa khalaqna almudghata idhama fakasawna alidhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu kaitoa hali moja kwenda hali nyingine katika tumbo la mama yako mpaka ukazaliwa, halafu unamkufuru billadhi khalaqaka min turabin, kwa aliyekuumba kwa mchanga tu. Thumma min nutfa, halafu kwa kutumia manii tu. Thumma sawaka rajula, halafu akakufanya mtu kamili. Ina maana unamkufuria Mola wako kwa kitu hicho. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, vipi mtamkufuru Mola wenu wakati nyinyi mlikuwa ni maiti akakuhuisheni? Thumma yumitukum thumma yuhyikum, alafu akakufisheni tena alafu akakuhuisheni. Vipi mtamkufuru Mola wenu kwa hali hiyo? Kwa sababu ya wingi wa mali mliopewa. Mali yako usitumie kwa kibri, bali itumie katika njia za kheri. Kuna watu wengi wanahitaji msaada wa mali yako. Kuna aina mbalimbali za watu wako takriban aina 8 wanahitaji msaada kupitia kile Mwenyezi Mungu alichokunaamasha. Sehemu nyingi zinatangaziwa, hapa panahitajika jambo fulani, peleka katika mali aliyokupa Allah. Lakini huwa Allahu Rabbi. Basi yule bwana akaendelea kumwambia yule mwenzake anayetafakar kwa mali yake, anamwambia mimi Mola wangu ni Allah. Lakini huwa Allahu Rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, Mola wangu ni Allah na wala simkufuru Mola wangu na chochote. Basi kitu kimoja, kama umeshindwa wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, falaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Basi wakati ule unaingia katika hayo mabustani yako, mashamba yako makubwa, ungelisema hili neno masha Allah la quwwata illa billah, hakika ya haya aliyojalia ni Allah, hakuna uwezo wa mwingine isipokuwa Allah. Intarani ana aqalla minka malan wa walada, kama unaniona mimi sina kitu katika mali wala katika watoto, ungelisema neno hilo tu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika ahadithi yake, ma an'ama Allahu 'abdan min ni'matin ahlun au malan au waladan fayaqulu ma shaa Allahu la quwwata illa billah fayara afatun duna almaut. Mtume anasema yule ambaye kapewa neema na Mwenyezi Mungu, wingi wa neema, ikiwa ni wingi wa watu, ikiwa ni wingi wa mali, ikiwa ni wingi wa watoto, basi halafu akaja akasema masha Allah, aliyafanya haya yote ni Allah, la quwwata illa billah, hakuna mwenye uwezo wowote wa kuyafanya haya isipokuwa ni Allah. Mtume anasema fayara afatun duna almaut, khairi zake taziona duniani kabla ya mauti yake, taona khairi zake za huko aendako kabla hajarudi. Kwa sababu dunia yetu hii imejawa na watu wa aina nne. Kuna watu ambao ghaniyun nafs faqirul mal, matajiri wa nyoyo lakini mafukara wa mali. Kuna watu hao matajiri wa moyo, mafukara wa mali, hawa ni watu wazuri. Lakini kuna watu wengine ghaniyul mal wa faqirun nafs. Kuna watu matajiri wa mali lakini hawana chochote katika nafsi. Yani tukizungumza nafsi ile qanaa, tukizungumza nafsi ile ibada, tukizungumza nafsi mambo ya tauhidi na kuachana na shirki, ndio tunazungumza nafsi. Lakini kuna wengine ghaniyun nafsi wa ghaniyul mal, ni matajiri wa mali na ni matajiri wa mioyo, ni wazuri katika qanaa, ni wazuri katika mali. Lakini wengine wamefeli kote, faqirul mal wa faqirun nafsi. Nafsi hana chochote na katika utajiri hana chochote. Anafanya nini ulimwenguni mtu huyu? Kwa hiyo watu wako aina hizo. Kuna watu mioyo yao imeshiba qanaa, wal qanaatu kanzu la yafna, na kukinai ni hazina isiyokwisha. Basi anamwambia mwenzake, basi ungeliingia ili bustani hili ungelisema masha Allah la quwwata illa billah. Na Mtume siku moja alimuita Aba Huraira, ya Aba Huraira, hal adulluka ala kanzun min kunuzil janna, ewe Abu Huraira, sikufundishi hazina utakayokwenda nayo katika hazina za peponi huko? Akasema dullani ya Rasulullah, nifundishe. Qul, sema la haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. Sema maneno hayo tu, hiyo ni kanzu min kunuzil jannata tahta arshil janna au tahta arshi llah. Hiyo ni hazina katika hazina za kesho peponi, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema maneno hayo ya Aba Huraira. Anafundisha Mtume mambo mazuri. Hizi ni hazina za kuondoka nazo hapa duniani na kurudi nazo kesho akhira. Ndio utajiri wa mioyo yetu, ndio utajiri wa nafsi zetu, ndio utajiri wa hali zetu, na ndio utajiri wetu kesho peponi. Hapa tu sema maneno hayo basi, kama unaniona mimi sina kitu chochote katika mali wala katika watoto. Na ninakwambia yule aliyekuwa mu'min anamwambia yule aliyekuwa kafir, yatafakharu ala malihi, anayetafakhar katika mali yake, anamwambia fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatik wa yursila 'alayha husbanan minas samai fatusbiha sa'idan zalaqa. Fa'asa rabbi, na huenda Mola wangu, an yu'tiyani khairan min jannatik, anaweza akanipa mimi kilicho bora kuliko ni hayo mabustani yako. Huenda Mola wangu akanipa mimi kilicho bora zaidi kuliko ni mabustani yako. Wayursila alaiha husbana, na anaweza akaja maradi makubwa makubwa, minas sama, maradi hayo yanatoka mbinguni. Fatusbiha sa'idan zalaqa, na ukaja ukakuta hakuna chochote, vitu vyote vimetelekezwa kwa maradi hayo yatakayotoka mbinguni. Usitafakar kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu katika neema. Anasema mmoja, inna min ni'mati dunya yakfika alislama ni'ma, shukuru kwa Uislamu wako. Mmoja anasema katika kuhifadhi neema, neema ichunge na uilee neema yako uliyopewa. Ihfadh ni'mataka inda Allah, ihifadhi neema yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha bi ni'matin sari'u, Mwenyezi Mungu anaweza akaikimbiza mbali hiyo neema yako. Unaringa kwa neema ya uzuri Mwenyezi Mungu aliyokupa, huenda kesho akaja akaiondoa neema yako hiyo. Unaringa kwa wingi wa mali nzuri Mwenyezi Mungu alizokumiminizia, huenda kesho Mwenyezi Mungu akaziondoa mali zako hizo. Unaringa kwa mavazi mazuri Mwenyezi Mungu aliyokupa, huenda kesho ukafukarika kwa alichokupa Allah. Basi usiwe na tabia ya kujifaharisha na kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ichunge neema yako uliopewa na Allah Subhanahu. Fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatika wa yursila 'alayha husbanan fatusbiha sa'idan zalaqa. Unaweza ukaja ukapambaukiwa hukuti chochote, yote yashapigwa na maradi. Au yusbiha ma'uha ghaura falan tastati'a lahu talaba, au yanaweza hayo maji yanayopita katika hayo mabustani yako yakawa ni mengi kweli kweli, yakalifurika hilo shamba lako, asubuhi usipate chochote, hata tunda moja katika matunda ya hiyo bustani lako. Au yusbiha ma'uha ghauran falan tastati'a lahu talaba, unaweza usipate chochote katika hayo mambo unayoringia nayo yakazama ndani ya maji, usipate chochote. Basi yule bwana akawa anamsikiliza kwa maneno yake, unasema nini kwani wewe? Kitu gani unajisifu nacho mbele yangu? Una nini cha kujisifu? Maneno hayo waseme wa matajiri wenzangu, sio wewe bwana, wewe ni fukara. Wapo watu wa design hii katika ulimwengu ambao wanawakejeli wale waliokuwa maskini ati kwa sababu wao Mwenyezi Mungu kawapa kitu katika vitu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana alikuja akampambazusha asubuhi. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Alipokuja kupambaukiwa hakupata chochote kilichokuwepo katika lile bustani lake, akaanza kukanda vidole vyake, kaanza kuuma vidole vyake. Uhita bithamarihi fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushriku bi rabbi ahada. Anakuta miti imevaliana valiana, miti yote imekatika katika, kila kitu kimeharibika haribika, Hakujua hata kitu gani kilichotokezea. Anasema lau ningelimkumbuka Mola wangu kwa hapa. Alana, wakati huo sasa, waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, hukumbuki uko nyuma ulivyokuwa fisadi. Wakati huu sasa unataka kuondoka unaona kwamba kila kitu chako kishagharikishwa, unataka kurudi kwa Mola wako. Unakuta kwamba vitu vyako vile unavyovipenda vyote vishaondoka, unataka kurudi kwa Mola wako. Kuna mwingine alikuwa ni mzuri wa sura, akapata ajali. Wakati amepata ajali ile, basi anaanza kumwomba Mola wake amrejeshee uzuri wake. Abadan, abadan, abadan. Umetafakhar sana kwa uzuri wako, umeringa mno. Wewe ni mzuri wa mali, Mwenyezi Mungu kajalia, amekuja mafuriko, ameondosha mali yako yote. Mwenyezi Mungu namuomba irejeshe mali yako abadan, abadan, abadan. Mungu harudishi kwa staili kama hiyo. Hukuwahi kushukuria hata siku moja neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Unataka kuwa wakati huo yashaondoka yale ndio ushukuru? Hatta idha jaa ahadakumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Ati mtu yashamkuta mauti, alafu eti ndo anamwambia Mola wake rabbi irji'uni, e Mola wangu nirejeshe huko duniani nikafanye matendo mema badala ya yale maovu niliyoyafanya. Mwenyezi Mungu ana malaika wanakuja pale wanamwambia kalla, hapana bwana, innaha kalimatun huwa qailuha. Hayo ndo maneno ya wengi waliofeli huwa wanayasema. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu. Allahumma ajirna minan nari ya Rabb. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Wahum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Walladhina kafaru, kuna watu wengine wamekufuru Mwenyezi Mungu, lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu, kwa sababu ya kukufuru kwao watapata moto wa jahannam, hawatakufa humo milele. Kadhalika jazaa, kwa sababu hayo ndio malipo kwa yale waliokufuru. Wahum yastarihuna fiha, alafu katika moto huu wa jahannam wanaleta wanapiga makelele, rabbana, e Mola wetu, akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe sisi tukafanya matendo mema badala ya yale maovu tuliyofanya. Mwenyezi Mungu anawaambia awalam nu'ammirkum, sikukupeni umri mrefu nyie mkajifaharisha kwa umri wenu kwa nilivyokupeni. Tena haikutosha, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhiri, na nikakutumizieni nyinyi wenye kuja kukukatazeni na mabaya na maovu na kufanya mambo ya taa na kutoa, hawakuja hawatu. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, kaeni huko huko bado endeleeni, hakuna mtu hata mmoja atakaye kunusuruni nyie. Allahu akbar! Hawa ndio watu watakaokuja kuwepo huko kesho motoni. Allah tukinge na watu hawa wa aina hii. Yule bwana akaanza kukanda vidole vyake. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Yashamkuta Mwenyezi Mungu hana tena wa kumnusuru. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llahi wama kana muntasira, hakupata hata mtu mmoja ambaye kaja kuja kumnusuru yule mwenye mali, wakati huo zishaondoka mali zake zote alizokuwa anajifaharisha nazo. Nini mfano wa dunia? Fadrib wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalna min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yani dunia ni mfano wa maji, mfano wa mvua inayonyesha, inakuja katika ardhi inatoa mimea yake, mimea ile watu wanatumia, alafu yale mashuke yaliyopatikana, yale mambo yaliyokuwa yametokatoka katika matunda au katika mashuke ya mimea yanachukuliwa, yanaenda kupigwa moto, hali yake imemaliza. Huyo ndo Allah mwenye kuyafanya hayo. Kitu gani? Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo tu ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, lakini kitakachobakia ni matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman khairul baqi waman as-salihatu albaqiyatu khairun, ni yapi hayo as-salihatu albaqi, yapi hayo yatakayobakia?
Subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Haya utakuja kuyakuta utajiri mkubwa kuliko ni chochote kesho akhira biidhnillahi taala. Waislamu, nimejaribu kukuonesheni tofauti baina ya mtu mwenye nacho na mtu aliyekuwa hana. Hapa tutakuwa tunajua yule aliyekuwa hana amefanya nini katika sehemu aliyokuwepo na yule aliyepewa kafanya nini katika sehemu aliyowepo. Lakini sote tunatakiwa kuwa ni kitu kimoja katika sehemu moja ili tuweze kuwa ni wazuri. Watakuja kuingizwa watu motoni, wataulizwa, hivi duniani sikukupeni vingi nyinyi na mkaringia kwa vingi vile? Watasema ndiyo ya Rabbi. Na wataulizwa wale ambao wako peponi wamepata shida duniani, wataulizwa, nyinyi duniani sikukupeni kheri nyingi na nikakupeni na shari nyingi? Watasema ndiyo ya Rabbi. Sasa kwa nini nyinyi mpo motoni au wako peponi? Watasema sisi tulishukuru kwa balaa zetu, wale kule walikufuru kwa kheri yao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafawza almustaghfirina wa najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.